Hiyo msanii huwa unaongea kulingana na kile ambacho kipo kwenye jamii. Kwa hiyo wakati nafanya wimbo wa Sitaki Kazi, wote tunatambua kwamba vijana mnapoingia kwenye maisha kuna ambao watapata kazi na kuna ambao hawatapata kazi. Wale wanaopata kazi ukifika kazini, kama hapo umeona tumepewa miongozo, tumepewa kanuni, tumepewa taratibu na kadhalika. Lakini kuna wale ambao walikuwa hawatapata kazi. Kwa hiyo Sitaki Kazi ulikuwa ni wimbo kutoa miongozo, kutoa hamasa, kutoa hari, kuonesha kwamba inawezekana kwamba kama umekosa kazi unaweza pia ukatafuta ajira. Na mimi kwa miaka mingi nilikuwa nimeishi hiyo hamasa. Kwa hiyo mimi ni msanii na kazi ya msanii ni kuchora picha ambayo ipo kwenye jamii. Kwa hiyo ni kweli kwamba sisi ambao tunaingia kwenye kazi tuna miongozo, tuna taratibu na kanuni na kadhalika. Lakini wale watu ambao wanaingia kwenye kujiajiri walikuwa wanahitaji wimbo kama Sitaki Kazi.
Wazazi si unajua tena, wazazi wanafurahi hata kama wewe ni mzazi ukisikia mtoto wako ameteuliwa kwenye nafasi kama hii, amechaguliwa kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa wamefurahi, wamshukuru sana Mwenyezi Mungu na wameendelea kutusisitiza tumtangulize Mungu mbele katika harakati zetu za kimaisha, na ndio maana hicho ndio kitu ambacho sisi tunaamini kinatuongoza siku zote katika harakati zetu, kwamba baraka za wazazi, lakini pia wazazi unajua wao wanatukumbusha sana swala la kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika kila kitu ambacho tunakifanya, kuomba busara na hekima, na kwa sababu unajua pia kuishi na watu pia ni kitu kingine kigumu. Kwa hivyo wazazi wamefurahi sana.
Ni kama muda wa Mungu ndio unakuwaga sahihi, muda huu ukifika ndio muda sahihi kwake kuwatumikia wananchi na kuonyesha ni kitu gani amepewa ambacho anaweza kukikabidhi hapa Tanzania kwa ajili ya taifa hili, kwa sababu hii sio kazi kama kazi nyingine, hii ni kazi ngumu na ni wanahitaji ni kipawa, ni kama karama ambayo ameonekana toka mdogo because ndio maana umeona hata kitengo cha Weusi cha msemaji, kwa sababu tumeiona knowledge yake na uwezo wake wa kujenga hoja na kutatua changamoto kuanzia nyumbani mpaka kwenye kampuni, na sasa hivi nakuja Kisarawe. Niwapongeze tu watu wa Kisarawe kwamba moja kwa moja Weusi ni mabalozi wa Kisarawe.